Sasa hivi tuingie katika mada yetu kuu ambapo tunaangazia swala hili la mawaziri wa Rais William Ruto. Mtazamaji, tunazungumza na wanahabari wenza kutoka pembe mbalimbali, na sasa ningependa niungane na mwenzangu Zakius Masame kutoka magharibi mwa Kenya. Zakius, hebu zungumza na wananchi. Je, wanahisi namna gani kuhusiana na swala hili la mawaziri wa Rais William Ruto, ufaafu wao, na bila shaka leo bunge likienda kujadili majina haya yote, wananchi wana yapi ya kusema kuhusiana na baraza la mawaziri la Ruto?
Shukran Nick, tuko katika kaunti ya Kakamega. Hisia za wananchi ni mseto. Kuna wale wanaosema wanampa kongole Rais William Ruto kwa kuwateua wale mabingwa ambao wako katika baraza la mawaziri, wale ambao wanapitia mchujo, wameshapitia mchujo na wanasubiri kujua mbivu na mbichi wapo watateuliwa. Lakini kuna wale wanaosema watu wetu wameachwa nje. Kwa hiyo kwa ufupi tutaanza kwa haraka haraka kuzungumza na wenyeji hapa. Huyu mwanadada alikuwa MCA maalum Madam Linda, uko live katika NTV. Nataka utuelezee kwa ufupi, kama mwanasiasa, kama mwenyeji wa Kakamega, hisia zako kuhusiana na baraza la mawaziri la Rais William Ruto ni zipi?
Asante. Kwa majina ni Linda Aseyo Wamalwa, mjumbe mteule Kakamega County na kiongozi wa vijana Kakamega County. Mheshimiwa Ruto aliteua mawaziri 22 katika bunge lake na tumeona wameenda interviews, vetting na the 22 wamepitishwa. Sasa tunangoja pia ifikishwe bunge tuone vile itakuwa.
Bingwa, naomba msonge huko.
But kama kiongozi wa vijana na pia MCA wa Kakamega County, tumeona cabinet haijaonyesha Hustler Nation. The cabinet is full of billionaires and millionaires. Na sasa hii cabinet ya Uhuru, ya Ruto, it's an Hustler Nation, but sasa tujaona kama imeonyesha kama kuna Hustler Nation hapo. La pili, kuna vijana na watu wanaoishi na ulemavu. Hatujaona vijana kwa hiyo cabinet na tujaona pia watu wa ulemavu. Ni wazee na wamama peke yake. Na pia wamama wamewakilisha, na katika kampeni ya Rais Ruto alisema itakuwa 50-50. Wamama 50 na pia wazee 50 na pia youth na PWD wakiwakilishwa. Lakini hatujaona vijana na tujaona pia PWDs na wamama pia ni wachache. La tatu, tumeona cabinet wameweka politicians na wale technocrats. But hii cabinet nataka kuona technocrats. Lakini la kughadhabisha ni la kwamba Ruto ameweka politicians wengi na most of the cabinets we need technocrats. Ukiangalia wizara ya Energy and Petroleum, ukiangalia tourism na agriculture is the most affected. And our economy needs technocrats, not politicians. Lakini wacha tuseme, tuone kama itapitishwa, na pia najua kwa bunge hawajaelewana watapitisha nani, kwa sababu wanaona watu wengi wamepewa uongozi lakini si wafai kukaa kwa hizo cabinet. Hawajafikisha ile qualification ya kukaa kwa cabinet. Lakini wacha tuone kama watapitishwa na kama watafanya kazi. Asanteni.
Asante sana bingwa, kwa ufupi tu tuelezee mahisia zako, songa pale. Unahisi vipi kuhusiana na hili baraza la mawaziri la Rais William Ruto?
Kwanza mimi nitasema kwa jina naitwa Msungu Ngaira, nikuwa mkaaji wa Kakamega. Mimi binafsi sitakuwa na pingamizi kwa baraza la mawaziri la Mheshimiwa Daktari William Ruto. Kwa sababu gani? Mimi najua ni serikali yake. Yeye amechukua watu ambao yeye anaona watamsaidia kuendeleza ajenda yake ambayo aliyokuwa akisema anataka kutimizia Wakenya. Ndio maana mimi nasema mimi sitakuwa na pingamizi. Wale ambao wanasema kuna wafulani hawajafikisha threshold ya kukua kwa cabinet, wale ambao wanasema hawajafika, wale wenye wanatuhumiwa wako na dosari, walikuwa kwa legislation, waliunda sheria ambayo ilikuwa inatugovern sisi wakikuwa na zile kesi zao. Sasa mimi sina shida wakikuwa katika nafasi kubwa waweze kutuhudumia katika zile nafasi zao, kwa sababu hata mmoja ilituhumika kwamba alikuwa ndio chairman wa parliamentary ambayo ilitoka kutoka kwa analog mpaka kwa digital. Sasa mimi niko na uhakika kwamba kama watakuwa na mtu kiongozi ambaye ako mbele, unajua kiongozi ndio mtu muhimu, wale wengine ni wafuasi wa kumsaidia kutimiza malengo yake ambayo anataka kwa kudumisha kwa wananchi.
Asante sana. Huyo anasema hiyo baraza la mawaziri halina dosari yoyote. Owen, kwa ufupi tu tukitamatiza, maybe utuelezee wewe unahisi vipi? Najua wewe ni mfuasi katika chama cha ODM na una hisia zako kuhusiana na swala hili. Hisia hizi ni zipi?
Majina yanaitwa Owen Msoma, nikiwa mmoja wa viongozi wa chama cha ODM Kakamega County. Kwanza nitasema baraza la mawaziri tutarajia sana tuwe na watu ambao wana ujuzi katika wizara ambayo amewekwa. Na kwa wingi ambao watu tumeona pale, wengi wao hawana ujuzi ambao tulitarajia, kwa sababu uchumi wetu wa Kenya sasa hizi unahitaji ujuzi ili tutoke ndani ya minyororo ya shida ambazo tuko ndani. Jambo lingine ni kwamba tulitarajia vijana katika hilo baraza la mawaziri. Vijana waliachwa kando na tunaomba ya kwamba bunge iweze kukataa hawa watu. Jambo lingine ni kwamba watu wengi ambao wale baraza la mawaziri wengi wana makashfa, wana makosa mingi sana, wengine wako makesi. Naona zingine DCI ilitoka ikatupilia mbali, lakini tunaomba wabunge washikilie na waseme ya kwamba sisi tuliwapigia kura watuwakilishe. Sisi hatuwezi ingia katika hilo bunge kukataa hao mawaziri, lakini hao kama wabunge wanaweza kataa, waseme ya kwamba hao watu walikuwa na kashfa, walikuwa na makesi ambazo hawafai kupewa nyadhifa yoyote ya uongozi katika nchi hii, kwa sababu wakipewa inamaanisha chapter 6 ambao tunaongea kila wakati haina maana. Hii tabia ya kuambia watu tutafute chapter 6 ndio tupate makazi, ikiwa waziri anaenda kupewa na chapter 6 yenyewe DCI imemkilia, inamaanisha tunajirudia tu. Kwa hivyo tuna expect ya kwamba wabunge wakatae hiyo list in totality, president arudi upya aangalie watu ambao wanaweza saidia Kenya hii tutoke kwa janga ambalo tuko ndani, ile umaskini, njaa na nini na shida ambazo tuko nazo za kiuchumi.
Ungekuwa bungeni wewe ungekataa hilo baraza lote lote.
Baraza lote lingelikataa kwa sababu watu wamepewa nafasi ambazo hawawezi endesha. Wengi wamepewa kwa sababu tu ya walisaidia rais kupiga kura ama kumtafutia kura. Hata sisi Kakamega County tulitarajia tupate mtu mmoja katika hilo baraza la mawaziri angalau, kwa sababu hata sisi as much as tuko Azimio, but sisi ni president wa kila mtu. Inafaa kila mtu ahisi ya kwamba anaweza pata kitu katika hiyo serikali. So mimi ningekuwa katika bunge ningekataa hilo baraza lote ili rais aangalie watu ambao wanafaa kufanya kazi katika hiyo baraza la mawaziri.
Asante, asante sana kwa maoni yako. Kwa dakika moja malizia kijana.
Asante. Kwa majina naitwa Walter Chirande, nikiwa chairman wa vijana hapa Kakamega County. Mimi kitu ya kwanza nitamshukuru rais kwa lile baraza ambalo alitaja. Kitu ya kwanza ambayo mimi naamini, si lazima ukuwe hustler. Unasikia? But kama unaweza subscribe kwa agenda ya hustlers, inamaanisha pia wewe nini? Wewe ni hustler. Na ukiangalia wale watu ambao Rais Ruto ameuchukua kwa baraza la mawaziri, si ati walianzia chini kama matajiri. Ni watu hata ukiuliza baba zao hatuwajui, mama zao hatuwajui, lakini kwa sababu ni mahustler na wamesubscribe kwa agenda ya hustler William Samoei Ruto, sisi tunamuunga mkono kabisa. Lakini sasa pia sisi tunamuomba hapa Kakamega, tafadhali, hatukupata waziri. Kwa wale ma PS na ma CS wenye wamebaki, akitupea wawili ama watatu watatu, hatuna pressure. Tunamshukuru na tutasimama naye tena. Asante.
Huyu anakaa kutumwa na mtu huyu. Huyu wa mwisho ni kama ametumwa. Haya ni maoni ya wenyeji wa Kakamega hapa. Mimi sina la ziada. Kuna mtu ameniambia nataka kupiga show peke yangu, sitaki kufanya hivyo kwa sababu kuna wenzangu wana mengi mengi na tena ni ya maana zaidi. Kutoka Kakamega, mimi ni Zacchaeus Masame.